Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, kwa sasa tunaelekea wilayani Lubero, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako hali bado yaendelea kuwa ya wasiwasi kwa wakaazi na wanavijiji kufuatia mapigano makali kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23 kwenye vijiji mbalimbali vya Kaseghe, Matembe kusini mwa Lubero. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia msemaji wake Mbuyi Rigen imesema kwamba kwa sasa limefanikiwa kuzuia M23 ambayo ilikuwa ikishambulia wakazi, kushambulia vijiji. Kwa sasa mapigano yakiendelea katika maeneo mbalimbali inayokuwa katika maeneo ya Chivako na maeneo ya Hutwe karibu na mji wa Kaseghe. Kaseghe ikiwa ndio imekuwa eneo la mapigano kwa siku 5 mfululizo. Msemaji wa jeshi eneo hilo Mbuyi Rigene anasema jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilijibu uchokozi na mashambulizi ya waasi wa M23 walioanza Jumatatu, yaani siku ya tano sasa, wakishambulia ngome za jeshi. Ndio sababu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limejibu na kuzuia mashambulizi hayo. Wakazi katika vijiji na miji mbalimbali wilayani Lubero wakiishi wasiwasi, hawa ambao wamekubali kuzungumza na MTV kwenye vijiji vya Lubero.
Hapa ni Kyambo na pale ni Pita Kongo na pale na pale ni Mkeberwa.
Wapi? Wapi?
Hapa kukotea huku.
Ndio njia ya kwenda Luofu?
Hapana, njia ya kwenda Luofu njoo hii kupita Bohema na kuenda ya Kasiki na kufika Luofu.
Mtu akiendea huko atafikia wapi?
Mtu akipita hapa atafikia Kanune na kuenda Buleusa.
Ah, Buleusa. Na Miriki?
Na Miriki iko ngambo ya huku.
Na mtu akiendea kule nyuma yako?
Akiendea nyuma yangu hivi atafika Chamba na kuendea Busunzu na kuendea kule Muwalikale.
Na kule tena huku nyuma yako huku.
Na kuendea huku unapita hapo unafika Kanyati, unafika na Busabali, unafika Mbenki na Lembongo. Kuendea tuku barabara.
Unasema hapa hali iko namna gani?
Pahali hapa.
Hali yenu hapa.
Hali ya huku. Hali ya huku tu tunataka tu amani, wasoda tu wafanye mweusi tupate amani.
Katika eneo hili hata hivyo tunakutana na wanafunzi wakielekea shuleni kutokana na ulinzi wa jeshi. Kwa wiki moja hadi leo Ijumaa, jeshi la Kongo linajaribu kuzuia M23 kuendelea na harakati zake za kutaka kuchukua vijiji vingine wilayani Lubero, kila mmoja akitumia silaha nzito nzito. Watu watano wamefariki dunia wakati wa mapigano na wengine zaidi ya sita kujeruhiwa katika vijiji vya Kiarama, Kaseghe, Kirumba na Miovwe. Mashirika ya kiraia na wakazi wakiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwaondoa waasi wa M23 na waasi wa M23 wakiomba mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Kinshasa kuliko kupitia serikali ya Rwanda ambao kwa sasa wako katika mazungumzo Angola. Jeshi la Kongo FARDC likionekana limesimama imara.
Comme vous le savez, nous sommes en guerre. Ce n'est plus un secret. Vous et moi, nous connaissons notre adversaire potentiel qui est les forces de défense du Rwanda et ses supplétifs du M23. Raison pour laquelle le sous-chef d'état-major des FARDC chargé des opérations et en même temps commandant des opérations Front Nord a effectué cette descente urgente pour pouvoir relever le moral des commandants des unités, mais aussi des troupes qui sont déployées dans le cadre des opérations Front Nord afin de faire face à cette agression rwandaise, une guerre injuste qui nous est imposée.
Pete pete.